Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa tatu, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Tunaendelea na tafakari yetu ya neno la Mungu kwa habari za uchumi, na tumekuwa na tafakari kwa siku kadhaa sasa. Tunaongelea maeneo 8 ambako fedha inajificha, na tulikuwa tunaangalia eneo la 4 mpaka jana ambalo ni changamoto au matatizo ya kwamba ni mtaji, na huko ndiko fedha yako imejificha. Leo nataka nikupe eneo la 5 ambako fedha inajificha, nalo ni vipawa au karama. Fedha imejificha kwenye vipawa au kwenye karama. Vipawa au karama ni uwezo wa ubunifu au wa utendaji ambao Mungu anaweka bure ndani ya mtu. Uwezo wa ubunifu au kiutendaji ambao Mungu anaweka bure ndani yako ili kwamba ukitumia vizuri uweze kufanikiwa kiuchumi, uweze kufanikiwa kiuchumi au katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu amekupa. Na hii inakuja kwa njia mbili kubwa. Ukisoma Biblia utagundua karama inakufanikisha kwa njia mbili kubwa. Moja, Biblia inasema inakufanyia nafasi au eneo la kiutawala. Kwa hiyo karama inakufanyia nafasi au inakupa eneo la kiutawala. Lakini jambo la pili, Biblia inasema inakupandisha au inakuleta mbele ya wakuu. Karama kazi yake ni kukupandisha au kukuleta mbele ya wakuu au kukuleta karibu ya watu wenye uwezo wa kukusaidia, kukuinua ili uweze kufanikiwa kiuchumi au kiutawala, kwa sababu ni wakuu wanakusaidia kutawala. Kwa hiyo mambo mawili sana ambayo unayaweza ili wakunyenyue kuwa mtu wao. Tengenezea nafasi na kunyenyua, kukupeleka kwa watu ambao watakusaidia kukuinua pia ili uwe sawa na wao. Mithali sura ya 18 mstari wa 16 unatuambia mambo haya mawili. Mithali 18:16 inathibitisha hayo kwa kusema, zawadi ya mtu humpatia nafasi. Zawadi ni karama, kipawa cha mtu humfanyia nafasi, humleta mbele za watu wakuu, humleta mbele za watu wakuu. Napenda tafsiri mbalimbali za Kiingereza. Moja ya tafsiri ya Kiingereza ya American Bible, New American Bible imetafsiri huu mstari namna hii. New American Bible imetafsiri huu mstari namna hii. Inasema, gifts clear the way for people, winning access to the great. Gifts clears the way for people, winning access to the great. Naipenda hii tafsiri. Hii tafsiri inasema kwa tafsiri sio rasmi ya Kiswahili ya kwamba karama inakusafishia njia ili uweze kupita au kufika kwa watu wakubwa. Winning access maana yake ni uweze kufuzu kufika mbele ya watu wakubwa. Karama inakusafishia njia ili uweze kustahili, ili uweze kufika kwa watu wakubwa. Hii tafsiri naifananisha na tafsiri ile ile ambayo tunaiona huku duniani. Viongozi wetu kwa mfano wa nchi hata Tanzania hapa, wakiwa wanaenda sehemu, wana kitu kinaitwa misafara. Nafikiri umekutana na mmoja wapo barabarani, labda wanakwenda airport au wanaenda sehemu. Angalia kitu ambacho kinafanyika kwa wa viongozi. Njia inasafishwa. Biblia inasema gifts clears the way for people. Kwa hiyo ndivyo karama inavyofanya, inakusafishia njia. Ni kama askari ambao ni malaika wanajipanga barabarani, wanazuia magari yote, wanazuia bodaboda, wanazuia waenda kwa miguu. Njia inakuwa ni nyeupe kwako kupita, inasafisha. Karama inasafisha njia ili uweze kupata kufika kwa watu wakubwa. Kwa hiyo winning access inakutengenezea njia iwe ni nyeupe kufika kwa watu wakuu. Ndio hii Biblia tafsiri yake ambavyo inasema. Fikiri umewahi kuona jinsi ambavyo misafara askari wanahangaika barabarani na kupangwa na jinsi tunavyoweka barabarani ili kusafisha njia. Ndivyo hii Biblia inavyosema. Tafsiri nyingine za Biblia zimesoma mstari huu kwa namna nyingine pia ambazo nazipenda. Kwa mfano Contemporary English Version. Contemporary English Version yenyewe inasema a gift will get you to see anyone. A gift will get you to see anyone, ikimaanisha karama itakufanya uweze kumuona mtu yeyote. Kwa hiyo karama inakupa uwezo wa kumuona mtu yeyote, na Biblia ikisema mtu yeyote inamaanisha yeyote, kwa ngazi yake, kwa cheo chake. Karama inakusafishia njia uweze kumuona mtu yeyote. Tafsiri nyingine, Good News Translation. Good News Translation yenyewe imesema, do you want to meet an important person? Do you want to meet an important person? Inasema take a gift and it will be easy. Take a gift and it will be easy. Kwamba je, unataka kumuona mtu wa muhimu? Tumia karama ulionayo. Kwa hiyo karama pia inakupa kumuona mtu wa muhimu, mtu mashuhuri, mtu maarufu. Unaona waheshimiwa, Biblia inasema hivyo, ukitaka kumuona mheshimiwa tumia karama. Na hii ni ukweli mtupu.
Hii ni ukweli mtupu. Angalia wasanii wa dunia kwa mfano tuseme, wanaalikwa kwenye matamasha makubwa ambayo rais yupo, waziri mkuu yupo, makamu wa rais yupo, na kupitia karama zao za uimbaji wanakaa meza moja na viongozi wakubwa wa nchi, ambavyo kwa jinsi ya kawaida wasingepata hiyo nafasi. Wasanii wanatufundisha hili zaidi, kwa sababu karama zao zinawafanya wawe na urafiki na viongozi wa nchi, karama zao zinawafanya wakae kwenye majukwaa na viongozi wakubwa wa siasa na wa nchi. Karama zao zimewatengenezea njia ya kufika kuonana na watu wakuu, na inarahisisha mambo mengi kwenye maisha yao. Hilo ni jambo la msingi sana. Nataka uone jambo jingine kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa 8. Mithali 17 mstari wa 8 inatufundisha kitu kingine ambacho karama inafanya. Inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Umeona ile neno kila kigeukapo. 17:8 Mithali anatufundisha kitu kingine ya kwamba ili kipawa kiwe na thamani hizi mbili unazoziona lazima kigeuke. Ili kigeuke maana yake lazima kifanyiwe kazi. Kwa hiyo usiridhike tu ya kwamba una karama. Karama haina thamani kama haifanyiwi kazi. Ukiwa na karama, ukiwa na kipawa, umekaa tu, umetulia nayo, unajisifu tu, unajua kuimba, hauchakaliki namna ya kuimba, kuboresha huo uimbaji, kurekodi kazi zako zijulikane, unabaki na hicho kipawa chako hakitakuwa na thamani. Ili kikulete pamoja na wakuu, ili kikufanyie nafasi, lazima kigeuke. Kila kigeukapo hufanikiwa. Maana yake lazima ukifanyiwe kazi. Usiridhike tu ya kwamba una karama, usiridhike tu wewe ni mchoraji mzuri, usiridhike tu wewe ni mhasibu mzuri, fanyia kazi. Lazima kuna kazi ambayo ufanye ili kipawa chako kigeuke. Na kila kinapogeuka kinakuwa cha thamani sana na kinakufanya ufanikiwe. Ndivyo Biblia ambavyo inatufundisha. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaona hilo. Watu wengi sana hawafanikiwi kiuchumi. Ukweli ni kwamba si kwamba hawana karama, wanazo, lakini ni wavivu, hawataki kuzifanyia kazi au wamezifanyia kazi kidogo sana, na kwa hiyo hawaoni ule ukuu ambao umewekwa kwenye hizo kazi, kwenye kipawa ambacho Mungu amewapa. Hii ni jambo la msingi sana. Kumbuka, karama inakufanyia mambo mawili. Moja, inakutengenezea mipaka ya kiutawala ambayo kama ni mipaka lazima ilindwe. 17:8 Mithali lazima ufanyie kazi. Lakini pia inakuleta mbele za wakuu, inakupa access, inakupa nafasi ya kukaa na watu ambao wana nafasi kubwa kiutawala, ili uweze pia kutawala kama wao kwenye hizo nafasi za kiutawala. Mungu akubariki sana. Tutaendeleza kesho tafakari hii, nikiendeleza kukuonyesha jinsi ambavyo kipawa au karama inakupa nafasi na namna gani unaweza kugeuza hicho kipawa au karama ili kiwe na thamani kwenye maisha yako. Lazima ukifanyie kazi ili kiwe na thamani kwenye maisha yako. Usipokifanyia kazi kimekufa. Kesho nitakupa mchakato wa hatua 8 ambao zitakusaidia kugeuza kipawa chako kiwe na thamani kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Tukutane kesho saa na muda kama huu. Amen.